الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Thumma amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-afadhil, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakumbushana ikhwatal iman kuwa tuko katika majlis min majalisi adh-dhikr, majlis min majalisi alkhair. Ni vizuri katika majalis kama haya tusafisheni nia zetu na tuzitakase kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tuhudhurisheni katika nyoyo zetu nia ya kusubiri salatul isha, ili huu muda ambao tutakuwa insha Allah taala ndani yake katika kusubiri sala tuwe katika hukumu ya sala. Lianna an-nabiy alayhi salatu wassalam qal wa intidharu as-salati ba'da as-salati fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat. Yani kule kusubiri sala baada ya sala huwa ni kujifunga na ibada. Kwa hivyo anaingia msikitini kwa ajili ya salatul maghrib mathalan, akasubiri na akajifunga na msikiti kwa ajili ya kusubiri salatul isha, huyu kwa hakika yuko ndani ya sala, iwapo kilichomzuia yeye ni sala. Na Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi anatuambia malaika hawaachi kumwombea mtu huyo rahma na maghfira iwapo hatovunjikiwa na wudhu. Fataqulu almalaikatu lahu allahumma salli alayhi allahumma ighfir lahu ma lam yuhdith, madamu hajavunjikiwa na wudhu. Kwa hivyo ni vizuri tunapokuwa katika hali kama hii, katika wakati kama huu, sehemu takatifu kama hii ambayo ni khairu biqa'i al-ardh, kama sahha an nabii alayhi salatu wassalam annahu qala khairu biqa'i al-ardh al-masajid wa sharru biqa'iha al-aswaq. Tunapokuwa katika hali kama hii, tuhudhurisheni nia ya kusubiri salatu al-isha, na huku tukitakasa nia zetu kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kule kujikurubisha kwake yeye katika huu wakati, kusikiliza yale ambayo yatatunufaisha sisi fi dunya wal ukhra. Tuko katika majlis min majalis alkhair, majalis ambayo huteremka rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na utulivu na sakina. Faqad qala alayhi salatu wassalam, majtama'a qaumun fi baitin min buyuti llahi ta'ala yatluna kitab Allahi ta'ala wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafathum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala, wakawa watu wale wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanafundishana baina yao, ila huteremka kwa watu wale utulivu, wanapata sakina, wanaondokewa na stress za ulimwengu. Kwa hivyo siri ya kuondokewa na stress za ulimwengu ni qira'atu alquran, mudarasatu alquran, alistimaa ila dhikri llahi tabaraka wa taala, ni kujifungamanisha na vikao vya kheri. Illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum arrahma, watu wale hufinikwa na rahma ya Mola subhanahu wa ta'ala. Na ni nani katika sisi ambaye hataki rahma ya Mola subhanahu wa ta'ala?
Kila mmoja la shak ataka rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwenye kufinikwa na rahma zake huyu ndiye aliyepata saada fi dunya wal ukhra. Na ndio maana tunapoingia msikitini huwa tuomba nini? Nuqaddimu ar-rijla al-yumna wa naqul Allahumma iftah li abwaba rahmatik, kwa sababu hapa ndio mahali pa kuchuma rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tunapotoka msikitini huwa tutanguliza mguu wetu wa kushoto, tofauti na kuingia kwetu chooni. Tunaingia kwa mguu wa kushoto kwa sababu ni mahali pashari, ni mahali ambako tatajammau fiha alkhubuth walkhabaith, na ndio maana tukiingia tunaingia kwa mguu wa kushoto, tukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atulinde kutokamana na mashaitani wa kiume na wa kike. Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Tukitoka tutoka kwa dua ghufranaka, lakini tunapotoka msikitini tutoka kwa mguu wa kushoto, kwa sababu tumeingia mahali pa kheri, tunatanguliza mguu wa kulia, na huko tunapokwenda ni mahali ambako hakusalimiki na shari. Kwa hivyo tunatoka na mguu wa kushoto huku tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min fadlihi alwasi'. Fanaqul Allahumma inni as'aluka min fadlika. Tukiingia msikitini tuomba rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wa rahmatuhu wasi'at kulla shay, sabaqat rahmati ghadabi. Tunatoka kwa mguu wa kushoto huku tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fadhila zake, kwa sababu nje twaenda kwa mihangaiko, twaenda kutafuta fadhila ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni riziki. Na hii ndiyo hikma ambayo ulama wanatuambia pale tunapoingia msikitini twamwomba Mwenyezi Mungu rahma, tukitoka twamwomba Mwenyezi Mungu fadhila zake. Haya twayatoa katika ile aya Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Min fadlillah at-takassub, at-tarazzuq. Kwa hivyo tunapotoka msikitini twenda kwenye mihangaiko yetu, twenda kutafuta riziki, twenda kutafuta fadhila ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika jalsa ya kheri, tuko katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuwakumbushana mazuri yanayofungamana na Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo nahnu natadarasu al-Qur'an. Kwa hivyo tunatarajia insha Allah Ta'ala katika kikao kama hiki kuteremke utulivu, kikao kama hiki tufinikwe na malaika wa rahma, kikao kama hiki tufinikwe na rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuzungukwe na malaika, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala atutaje kwa waja wake ambao ni malaika fil malakuti al-a'la. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia wa dhakarahumullahu fi man inda. Hakuna khairi kama Mola Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake kututaja sisi tena kwa nani? Kwa malaika ambao ni ibadun mukramun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Napendelea ikhwata al-iman kwa haya madakika machache kugusia wasia katika jumla ya nyusia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na nyusia hizi zimekusanyika katika hadith ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, ambaye ndiye a'lamu hadhihi al-umma bil halali wal haram. Wa huwa hadithun kharajahu al-Imam at-Tirmidhi fi al-Jami' biisnadin jawadahu Sheikh al-Albani alayhi rahmatullah. Hadithi hii ni hadithi ambayo ni hasan fi daraja, bali al-Imam at-Tirmidhi mwenyewe rahimahullahu ta'ala alipoitaja katika sunani yake akaihukumia biannahu hadithun hasanun sahih, biannahu hadithun hasanun sahih. Na hii ni mustalah ambayo ametangaa nayo sana al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, kwa kuwa ni ada yake kila anapotaja hadithi yaqubuhu bilhukmi alayhi, yaqubuhu bilhukmi alayhi, yani mara nyingi akitaja hadithi katika aljamia yake au katika sunani yake anaitolea hukumu yake mara nyingi. Kwa hivyo ameihukumia hadithi hii biannahu hasanun sahih, yani kwa jiha fulani ni hasan na kwa jiha nyingine ni sahih. Kwa riwaya fulani inakuwa ni hasan na kwa riwaya nyingine inakuwa ni sahih, na hasan ni katika jumla ya zile al-ahadith al-maqbula, hata kama iko chini ya hadithun sahih, kwa sababu al-ahadith min haythu al-qabul wal-radd fayanqasimu ila hadhihi al-aqsam al-thalatha ar-ra'isa: hadithun sahih, yalihi fi ar-rutba hadithun hasan, thumma yalihi ma hadithun dha'if, ay al-hadith alladhi lam yathbut an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Muadh ibn Jabal ambaye ndiye a'lamu hadhihi al-umma, ndiye mjuzi zaidi wa umma huu kwa mambo ya halali na haram, na hii ni tazkia ya Rasulullah alayhi salatu wassalam kwake yeye. Yani Mtume alimwona Muadh ni msomi, anaifahamu fiqhi katika dini, na ndio maana Mtume alimtesti siku moja akamwambia, nikikutuma sehemu za Yaman kuwa kadhi, utahukumu kwa mujibu wa nini? Akasema kwa mujibu wa Qur'ani. Ukikosa katika Qur'ani, nitahukumu kwa mujibu wa sunna, hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Ukikosa katika sunna, akasema nitajitahidi wala sitofanya kasoro, ajtahidu wala alu, yani nitafanya ijtihad katika masala, ijtihadi ambayo ni mabni ala alkitabi was sunna, mush mabni ala alhawa, mush mabni ala alhawa, sio ijtihadi ambayo itakuwa imejengwa na matamanio na fikra na maoni. La, dini yetu hii yajengwa na qala Allah qala rasuluhu. Dinuna hadha mabniyun ala asasi at-talaqi wa innaka latulqa al-Qur'ana min ladun hakimin alim. Dinun yushayyadu ayatan fi ayatin labinatuhu as-surat wal adwa'u al-haqqu fihi huwa al-asasu wa kayfa la wal haqqu jalla jalaluhu al-banna. Kwa hivyo Uislamu ndugu zangu umejengwa na al-Qur'an was-sunna, na misingi miwili hii ndiyo misingi ya Uislamu. Kwa hivyo huu Uislamu umejengwa na hadhani al-asasiyan au hadhani al-asasan, hizi asasi mbili al-Qur'an was-sunna, kwazo ndio umejengwa huu Uislamu. Kwa hivyo katika zile al-adilla al-masadir at-tashri'iyya, major reference ya Uislamu ni Qur'ani kwanza, kisha daraja ya pili ni sunna, daraja ya tatu ni ijma'. Ijma' maana yake ni makubaliano ya Waislamu wote katika masala fulani, kuwa masala haya ni sawa au si sawa. Kwa hivyo ijma' ni masdari ya tatu katika masadir at-tashri', kisha masdari ya nne ni al-qiyas. Hizi ndizo al-masadir wal-adillatu al-muttafaqu alayha, amma al-mukhtalafu fiha fakathira. Tayib, hadithi hii ambayo ameipokea na ndiye mwenye kuisimulia Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, na huyu ndiye ambaye Mtume alayhi salatu wassalam alimtuma sehemu za Yaman, imma katika mwaka wa 8 au wa 9 au mwaka wa 10. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Muadh, mimi nakutuma kwa ahlul kitab, innaka ta'ti ahla kitabin falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Ewe Muadh, nakutuma kwenda sehemu za Yaman kuwalingania wasiokuwa Waislamu katika Uislamu, basi ikiwe kitu cha kwanza utakachowalingania nacho ni shahada mbili. Wakikutii katika hilo waambie kuna sala, wakikutii katika sala waambie kuna na zakaa, wakikutii katika hilo basi ole wako na mazuri katika mali yao, kwa sababu Mtume pia kamtuma kwenda kukusanya zile zakawati. Kwa hivyo unapokusanya zile zakaa, hakikisha huchukui katika mali yao yale mazuri zaidi katika mali, lakini chukua yale mali ya kati na kati, sio yale mali duni au yale mali matukufu zaidi.
Kisha Mtume akamtahadharisha na dhulma, wattaqi da'wata almadhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Huyu ndiye Muadh ibn Jabal bil ikhtisar, ndiye anayepokea hadithi hii. Anasema kuntu asiru ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama yawman, nilikuwa natembea na Mtume alayhi salatu wassalam siku moja fi safar. Na katika riwaya nyingine Muadh ibn Jabal alikuwa pamoja na Mtume katika ghazwatu Tabuk. Anasema kuntu asiru ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawman fi safar fa asbahtu qariban minhu, nikawa niko karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika riwaya nyingine, wakati huo kulikuwa na jua kali mno, basi masahaba wakawa wamekaa mutafarriqin, kule kuna grupu ya masahaba, kule namna hiyo namna hiyo. Asema Muadh ibn Jabal, mimi nikapata bakhti ya kuwa karibu na Rasulullah alayhi salatu wassalam. Qala fakuntu qariban min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqultu li rasulillahi alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni 'anil nar. Asema nilipopata fursa hii ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi nilimuuliza swala hili. Sasa hebu ikhwat al-iman, tuangalie mawqif ya Muadh ibn Jabal na mawqif yetu sisi. Hebu jiulize, lau utapata fursa kuwa na Rasulullah alayhi salatu wassalam, utatamani kumuuliza nini? Muadh ibn Jabal kapata fursa ya kuwa karibu na Mtume. Kweli wako pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam kila wakati, lakini hii ilikuwa ni faragha kaipata na Rasulullah alayhi salatu wassalam. Angalieni hamu ya masahaba, kisha alafu tufanye mukarana na hamu zetu sisi, sisi ambao tumeibeba hii dunia katika vifua vyetu, sisi ambao twaipapatikia hii dunia na twaiendea mbio, twataraji lao tutapata fursa ya kuwa na Mtume alayhi salatu wassalam na kumuuliza. Lau tutapata fursa hiyo, tutamuuliza nini Rasulullah alayhi salatu wassalam? Yule sahaba mmoja ambaye alikuwa akimtumikia Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume katika kumlipa na kumfanyia mukafaa alimwambia, uliza utakacho. Hebu wewe tasawar, Mtume akwambia niulize ukitakacho, wewe utamuuliza nini? Si utamwambia niombee ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu anifungulie katika mali ashay alkathir, nimiliki katika hii ardhi mashamba, majumba, magari kadha wa kadha min hutami dunya. Lakini huyu sahabi amwambia Mtume alayhi salatu wassalam, as'aluka murafaqataka fil janna, ya Rasulullah, mimi sina lingine nilitakalo kutoka kwako isipokuwa nataka kusuhubiana na wewe peponi. Sallu ala rasulillah. Mtume alayhi salatu wassalam akakubali maombi yake, lakini akamwambia basi nisaidie katika hilo kwa kukithirisha sana sujud. Fadhakara an-nabiy alayhi salatu wassalam al-juz'a wa arada bihi al-kull, wa hadha ma yuqal bi iradati al-juz'i bi dhikri al-juz'i wa iradati al-kull. Mtume alayhi salatu wassalam akataja sujud, lakini anakusudia kitu chote kiujumla, kwa sababu swala haitimii kwa sujud peke yake. Yani kinaya ya kuwa swali sana, swala ndiyo sababu ya kuingia peponi na ndiyo ufunguo wake. Wewe umeniomba mie niwe sahiba yako peponi, basi na mimi nina ombi moja kwako, kithirisha sana sala. Swala ndiyo ufunguo wa pepo. Tutakuwa pamoja insha Allah taala. Fa nasallallahu jalla wa ala bi asma'il husna wa sifatihi al-ula an yarzuqana murafaqata sidna an-nabi alayhi salatu wasalam fil janna.
Muadh ibn Jabal anapata fursa ya kumuuliza Mtume alayhi salatu wasalam na kumwambia, ya Rasulullah, akhbirni bi'amalin yudkhiluni Allahu aljannata wa yubaiduni minan nar. Ya Rasulullah, nipashe habari ya amal, jambo ambalo nikilifanya itakuwa ni sababu yangu mie kuingia peponi na iwe ni sababu yangu mie kuwekwa mbali na moto. Hii ndio hamu ya masahaba. Wataipata vipi pepo? Wataepushwa vipi na moto? Hawakutaka chochote katika hutamu dunia, kwa sababu walifahamu kuwa hii dunia laysat dara maqar, inma hiya daru mamar. Hii dunia ni sehemu ya kupita, lakini sio mahali pa kuishi. Alhaya alabadiyya alsarmadiyya allati la mauta ba'daha hiya alhayatu alukhrawiyya, ni maisha ya kesho, sio maisha ya hapa. Kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia Abdullah bin Umar, baada ya kushika bega lake, amwambia, ewe Abdullah bin Umar, ishi katika hii dunia kana kwamba ni mpita njia, kana kwamba ni mgeni au ni mpita njia. Mtume alayhi salatu wasalam anaisawirisha hii dunia akitwambia ni kama yeye yuko juu ya kipando, yuko safarini, kwa machovu ya safari akashuka kwenye kipando akajipumzisha chini ya mti, kisha alafu baadaye alipopata nashato akaendelea na safari yake. Hii ndio dunia ambayo tumeibeba, twaiendea mbio, twahakikisha tunaishi maisha mazuri sawa, lakini twasahau maisha mazuri ni ya kesho. Sasa Muadh ibn Jabal anamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni 'anil nar, nipashe habari ya Rasulullah juu ya amal ambayo nikiifanya itakuwa ni sababu yangu mie kuingia peponi na ni sababu ya kuwekwa mbali na moto. Na hapa pana ishara kuwa watu wataingia peponi na wataepushwa na moto kupitia matendo yao. Uwazi wa maneno ya Muadh ibn Jabal, anamwambia Rasulullah alayhi salatu wassalam, akhbirni bi'amalin yudkhiluni Allahu aljannata au yudkhiluni aljannata wa yubaiduni 'anil nar, amal ambayo itanitia peponi na itaniepushia na moto. Yani ishara ya kuwa watu wataingia peponi kupitia matendo yao mazuri, na wale wa motoni waliyadhu billah wataingia mule kwa madhambi yao na matendo yao maovu. Mbona hili lapingana na mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam? Mtume kutuambia fi hadithin sahih, lan yadkhula ahadukumul jannata bi'amalihi. Qalu ya Rasul Allah wala ant? Qala wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatihi. Hakuna yote atakayeingia peponi kupitia matendo yake. Masahaba wakamwambia Rasulullah, hata wewe pia? Mtume akamwambia hata mie pia, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaponifinika na rahma zake. Angalia rahma nafasi yake hiyo, rahma nafasi yake, illa an yataghammadani Allahu birahmati. Hapa tunaona kuwa kana kwamba kuna mgongano. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia kuwa watu wataingia peponi kwa rahma za Mwenyezi Mungu wala si kupitia matendo yao. Huku Muadh ibn Jabal anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni 'anil nar, nipashe habari juu ya amal ambayo itanitia peponi na itaniepusha na moto. Katika kujumuisha haya mawili, na huyu ni sahabi ambaye kapata tazkia kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye Mtume anatuambia a'lamu hadhihi al-ummati bilhalal, Muadh ibn Jabal bilhalali walharam. Vipi amuulize Mtume alayhi salatu wassalam swala ambalo la yaliq wala yatanasab? Ni kuwa ameelewa kuwa watu wataingia peponi kwa rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala Lakini kwa kujikurubisha kwao na kumwonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa sisi twaitaka hiyo pepo, hatulali tu tukakuomba rahma zako, kwa rahma zako tuingize peponi, lakini twaonyesha kuwa twaitaka hiyo pepo na kuingia kwa rahma zako kupitia haya matendo yetu ya Rabb. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika kuitafsiri ile aya wanudu an tilkumul janna urithtumuha bima kuntum ta'malun, na watalinganiwa ahlul janna, na wao wako ndani ya janna, au watakapoiona pepo kwa mbali watalinganiwa, wanudu an tilkumul janna, hii ndio ile janna, urithtumuha, mumerithishwa, bima kuntum ta'malun, kwa yale mlokuwa mkiyatenda katika matendo mazuri. Al-Imam Al-Qurtubi katika kuitafsiri aya hii anasema qala ba'du salaf anna almu'minina najaw minan nari bi'afwi llah wa udkhilu aljannata birahmatillah waqtasamu almanazila wa warithuha bil a'mali as-salihah wa hiya min jumlati rahmatihi bal hiya min a'la wa a'zami anwa'i rahmatihi subhanahu. Yani waumini wataokoka na moto kwa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wataingizwa peponi kwa rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watapata zile darajat za pepo kwa kulingana na matendo yao mazuri, kwa sababu pepo ina darajat kama vile moto una darakat na pepo nayo ina darajat. Sasa watu kutofautiana katika zile darajat zao ni kupitia matendo yao mazuri. Nyinyi mnafahamu kuwa Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia huambiwa siku ya Kiyama, liqari alquran iqra wartaqi fa inna akhira manzilatika inda akhiri ayatin taqra'uha, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Huyo ni kwa hafidhun likitabillah tabaraka wa taala. Alqari'u likitabillah ataambiwa soma Qur'ani na huku kipanda ngazi za pepo, na manzila yako na daraja yako na sehemu yako ile ya mwisho itakuwa ni pale utakapokomea katika kusoma kwako Qur'ani. Kwa hivyo watu watarithishwa manazilul janna kupitia al-a'mal as-saliha. Kwa hivyo ikhwata al-iman, tunataka yote haya. Tunasema lazima tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa matendo yetu mazuri, lakini mwisho tutaingia peponi insha Allah kwa rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio fiqh aliyoielewa Muadh ibn Jabal, ndiposa akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam na kumtaka amweleze juu ya amal ambayo akiifanya itakuwa ni sababu yake yeye kuingia peponi na ni sababu yake yeye kuwekwa mbali na moto. Sikiliza jibu la Mtume alayhi salatu wasalam. Kila mmoja katika sisi nas'a lidukhulil janna, twenda mbio kuihakikisha pepo. Hamu yetu sisi ni pepo, tutaipata namna gani? Namna gani tutaekwa mbali na moto? Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia Muadh ibn Jabal, ta'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasumu Ramadhan wa tahujju al-bait. Mtume akamwambia ni umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usimshirikishe yeye na chochote, na usimamishe sala, na utoe zaka, na ufunge Ramadhani, na utekeleze hija. Hizi tunazihitaji ikhwatal iman, nguzo tano za Uislamu. Barakallahu fik. Hizi ndizo arkanu alislami alkhamsa, au tunaziita daaimu alislam, daaimu alislam, arkanu alislam. Na hizi ndizo zilizotajwa katika hadithu Jibril almashhur almukharraj fi sahihain min hadithi Umar, kunna bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh tala'a alayna rajulun shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi sha'r la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi wa qala ya Muhammad akhbirni 'an al-islam. Faqala an-nabiy alayhi salatu wassalam al-islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Mtume alayhi salatu wassalam akamweleza Jibril aliyekuja kwa hizi sifa zilizotajwa katika hii hadithi ya Umar fi matla'i alhadith, akaueleza Uislamu kupitia nguzo zake tano. Kwa hivyo arkanul Islam hiya khamsa. Mtume anamwambia Muadh ibn Jabal, ikiwa wataka amal ambayo itakuwa ni sababu yako wewe kuingia peponi na kukaa mbali na moto, hakikisha hizi nguzo tano za Uislamu. Ta'budullah, mwabudu Allah tabaraka wa taala. Hii ni kuonyesha kuwa umeletwa hapa ulimwenguni min ajli alghaya, wa hadhihi alghaya hiya allati min ajliha khuliqt. Wa ma hiya alghaya? Lengo la sisi kuumbwa ni nini? Sijasikia. Kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunakubaliana kuwa hatukuletwa hapo ulimwenguni kukusanya mali na kuiamirisha hii ardhi kwa majengo na majumba, lakini mbona twafanya? Kwa sababu ni sababu ya maisha. Tunataka maisha mazuri, lakini haya maisha mazuri iwe ni sababu ya kutuhakikishia sisi ibada zetu tusitekeleze vizuri. Manake sharti ya kuswali vizuri kwa kila khudhu' na khushu' na hudhur na unyenyekevu, ikawa umeingia katika ile swala kwa kila maana na utulivu upate ndani ya sala, ni uwe umekula kizuri, nyumbani una mke mzuri, una jirani mwema, una kipando kizuri, una mahali pa kujipumzisha pazuri. Nenda mbio shekhe na ulimwengu wako. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Sisi tatizo letu tunafanya lengo letu ni hii dunia, hapo ndo tunateleza. Sote tunajua umuhimu wa maisha mazuri, wala Uislamu haujatukataza katika hilo. Tatizo sisi tunaghafilika na malengo, tunaona kuwa tumeletwa hapa kukusanya, kutengeneza, kuishi maisha mazuri. Sawa, ishi maisha mazuri, lakini tia nia njema katika hilo. Yawe haya maisha mazuri unayoyaendea mbio, mwanzo uyaekee wakati wake. Yasiyo haya maisha mazuri ndio yanachukua wakati wako wote. Huna wakati wa kusikiliza dars, huna wakati wa kusoma Qur'ani, huna wakati wa ta'lim, huna wakati wa dhikrullah, huna wakati wa da'wa, yani huna wakati wa kumtumikia ndani yake Mola wako. Wewe enda mbio tu, toka kuamka toka kulala mpaka kulala kwako, mbio tu. Wenda wapi shekhe? Aina tadhhabun, mwenda wapi? Hili swala Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza, aina tadhhabun, mwenda wapi nyinyi? Mkiamka nyinyi shughuli zenu leo mtaingiza ngapi? At the end of the day mkosa ngapi? Mbona mujiulize leo mswali ngapi? Mmekosa ngapi katika kusoma Qur'ani? Mbona tujiulize haya maswali? Hamu yetu sisi ni dunia. Sasa nguzo tano ayo ikhwan, tunapozihakikisha ndiyo sababu ya kupata pepo na kuwekwa mbali na moto. Ta'budullah, mwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye wa pekee anastahiki kuabudiwa kwa sampuli zote za ibada. Na ibada sio kuswali tu, kutaka msaada ni ibada, istighatha ni ibada, kuchinja ni ibada, kuweka nadhiri ni ibada. Ibada ziko kwa sampuli nyingi sana. Alkhawf, arraja, zote hizi ni katika anwa'ul ibada. Sasa hakuna ambaye anastahiki kufanywa hizi ibada isipokuwa ni mmoja tu ambaye ni Alhaq tabaraka wa taala. Mtume anamwambia Muadh, ta'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Mtume akayafunga maneno yake, sio ibada peke yake, wala tushriku bihi shay'a. Sasa kuna wale ambao wanasema sisi tunatekeleza ibada, lakini kwenye shirki kule hawana habari nako. Wanasema sisi tutaihakikisha tu iman, lakini hatutamkufuru taghut, hatutokaa mbali na ashirki. Viwili hivi lazima viende sambamba.
Ndio Mtume alayhi salatu wasalam akavijumuisha katika nukta moja, akamwambia Muadh, ta'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, ni umwabudu Allah tabaraka wa taala itakiwavyo, wala usimshirikishe yeye kwa chochote. Muislamu unapotatizika wa kurudiwa ni Mola subhanahu wa ta'ala. Unapoomba maombi yako ni uyaelekeze kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Hakuna haja ya kupitia wali fulani wala mtume fulani wala malaika fulani. Ni umombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina yake mazuri zaidi na sifa zake za juu zaidi. Ama muombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kupitia imani yako kwake au kupitia matendo yako mazuri, na hii ndio atawassulul mashru'. Lakini kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya shekhe fulani, kwa haki ya wali fulani, kwa sharafu ya mtumi, kwa jaha ya Rasulullah, au kwa haki ya mtu fulani, hii ni wasilatun ila shirki billah tabaraka wa taala. Na kuna wale ambao wanapopatwa na matatizo kwa udhaifu wa imani zao, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa makuhani, wanakwenda kwenye mapango na mizimu, wakawa wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Muislamu yoyote ambaye atakwenda kwa mganga, mjaradi tu wa kwenda, wala sikubali maneno yake, lakini mjaradi tu wa kwenda, Mtume anatuambia la tuqbalu lahu salatun 40 laila, mtu huyu swala 40 days hana, na akiziswali pia zote ni x. Kefu akimsadikisha, akimfanya ni mkweli mganga yule, baada ya kumweleza shida zake na yeye kumweleza tiba. Mtume anatuambia man ata arrafan au kahinan au sahiran fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Unapokwenda kwa mganga ama kuhani ama arraf. Arraf ni mtu gani? Ni yule ambaye anakutambulisha kilichopita. Kuna watu wanaibiwa vitu, hawarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawaegemezi jambo lile kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanakwenda kwa mashekhe. Tena wengine wanaitwa ni mashekhe. Mtahadhari na watu hao, au ni walimu au ni matabibu, lakini hawana ruqya shar'ia. Wao wana dajjal, wana sha'wadha, wana kadhib, ili kwenda kuwatambulishia ni nani mwizi, ni nani aliyeiba. Sasa arrafu ni yule anatambulisha kilichopita, kuhani ni yule ambaye anatambulisha kitakachokuja. Kwa hivyo wote wawili hawa wanadai ilmu lghaib. Tofauti yao ni kuwa arraf akueleza past, huyu kuhani anakueleza future. Muislamu zamani anapokwenda kwa mtu kama huyo afahamu kuwa kamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na athari ya shirki ni kwa yale mazuri yako yote uliyoyatenda yamekuwa ni habaan manthura, waqadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu habaan manthura. Na Muislamu anapomshirikisha Mwenyezi Mungu kisha akafa na shirki yake, huyu hukumu yake ni kukaa motoni milele, hakuna kutolewa. Innahu man yushrik billah, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Na wanavyona wanatuambia shirki ziko sampuli mbili, kuna shirki ndogo na shirki kubwa. Na shirki kubwa ni ile ambayo inaangusha matendo yako yote, inakutoa katika Uislamu, na ukifa na shirki hiyo ni wa motoni milele. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lakini shirki ndogo inapomosha ile amal uliomshirikisha Mwenyezi Mungu ndani yake peke yake, na bado unaitwa ni Muislamu. Na ukifa na hiyo shirki ndogo unakuwa tahta mashiatillah. Mwenyezi Mungu akitaka kukuadhibu atakuadhibu, na akikuadhibu hatakuadhibu milele, kwa sababu umekufa na chembe ya imani. Na Na Mola Subhanahu wa Ta'ala amekanusha kumwadhibu mtu milele filhali amekufa na chembe ya imani. Na katika mifano ya shirki ndogo ni kama Muislamu kutekeleza ibada kwa riaa. Tena ulama wakaifunga ile riaa iwe ni riaun yasir, riaa ndogo. Lakini ikiwa riaa ni kubwa, amali yako yote ukiifanya unaifanya kwa ajili ya riaa, usifiwe, fulani ni mwingi wa kutoa, fulani ni mwingi wa kupenda kheri, fulani ni mwingi wa dhikrullah na sala. Shekhe, hiyo riaa imekuwa ni kubwa, na riaa inapokuwa ni kubwa imeingia katika ashirkul akbar, waliyadhu billah. Kwa hivyo riaa ambayo wanavyoni wanaitia katika ashirkul asghar ni riaun yasir, ni ile riaa ndogo. Katika mifano ya ashirku al-asghar ni mtu kusema haya maneno ambayo wengi katika sisi tunayatamka: lao si ile dawa nisingelipata dawa, nisingelipata shifa. Kamsahau Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye ashafi. Na ile dawa ni sababu tu, hujakatazwa kutumia dawa, sawa, tumia, lakini usiamini kuwa ile dawa kwa dhati yake yafanya kazi, ni sababu tu. Lakini ashafi inama huwa Allah tabaraka wa taala. Sasa Muislamu anateleza, anasema lau si yule boss, nisingelipata kazi. Mola yuko wapi katika moyo wako? Mola wako umempa nafasi gani? Sasa Muislamu katika hali kama anafaa kusema nini? Lau si Mwenyezi Mungu, kisha yule fulani, nisingelipata hii kazi. Lau si Allah tabaraka wa taala, kisha kutumia hii sababu ya dawa, nisingelipata shifa. Katika mifano ya shirki ndogo ni mtu kuapa na asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Na hapa kwa haki ya babangu, na hapa kwa uhai wa mamangu. Huku ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo shirki yenyewe ni shirki ndogo. Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia Muadh ibn Jabal, ta'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salah, na kusimamisha sala. Sala ndiyo nguzo ya kwanza baada ya shahada mbili. Ta'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, viwili hivi ndivyo Mtume alayhi salatu wasalam kwa taabiri nyingine akamwambia Jibril, baada ya kumwambia nipashe habari kuhusu Uislamu, Mtume akamwambia antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa sababu muktadha wa hizi shahada mbili ni kumwabudu Mwenyezi Mungu pasi na kumshirikisha na chochote. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam kumwambia Muadh, ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, hii inarudi katika moja mwa hizi shahada mbili, ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Na Mtume alayhi salatu wassalam hapa hakumtajia imani ya kuwa yeye aamini kuwa ni Rasulullah, kwa sababu tayari Muadh ibn Jabal ni mu'min bi anna Muhammadan Rasulullah. Mtume alayhi salatu wassalam akatosheka tu kumwambia Muadh, ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Kisha akamwambia watuqimu sala, na usimamishe sala, kwa sababu sala, ndugu zangu, ndiyo kitambulisho cha Muislamu. Mtume katika hadithi anatuambia al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafar. Muislamu ambaye hana sala kabisa katika umri wake, hajui mlango wa msikiti, hajui kuswali, hana hamu ya sala, hajawahi kuswali au ameswali mara mbili tatu katika umri wake, huyu ni kafiri kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam na hukumu yake, kwa sababu kitambulisho cha Muislamu ni sala. Hizi nguzo tano, ikhwatal iman, nguzo ya kwanza ni shahada mbili. Shahada mbili yafungamana na moyo, lakini vitendo vyako au viungo vyako vitende kwa muktadha wa kilichokubali moyo wako na kukiri na kutamka ulimi wako. Shahada mbili hatuioni kwa mtu, Baada ya kutamka kwake. Zinabakia hizi nguzo nne: swala, zaka, saumu na haji. Swala tuiweke kando, twende kwenye zaka. Zaka ni nini? Ni mali ya aina fulani yaliyofikiwa na kiwango fulani kilichowekwa na sheria, mali yale yakapitikiwa na mwaka, hutolewa kiwango fulani kupewa wanaostahiki, taabudan lillahi tabaraka wa taala. Ni wangapi katika Waislamu ambao wanamiliki niswabu, kiwango kilichowekwa na sheria? Mali yatakapofikia kiwango hicho, basi lazima utoe haki katika yale mali. Si kila Muislamu, nakubaliana katika hili. Wako katika Waislamu ambao ni maskini, ni mafukara, hawamiliki hii nisab. Kwa hivyo ni kuonyesha kuwa hii ibada ya zaka imeanguka kwao, hawana. Tuko pamoja? Twende nguzo ya nne ambayo ni siyam. Siyam ni ibada ya kuacha, si ibada ya kufanya. Ibadatu tark walaysa ibadatu fi'l. Siyam, twaacha kula, twaacha kunywa, twaacha kustarehe na wake zetu mchana wa Ramadhani, na kila chenye kufunguza saumu mchana wa Ramadhani. Siyam kwa mwenye kuitekeleza haionekani kwake, kwa sababu ni ibada ya kuacha, si ibada ya kufanya. Tumeelewana vizuri hapo? Inabakia nguzo ya tano ambayo ni hija. Hija, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, walillahi ala nnasi hijjul baiti au hajjul baiti fi qiraa liman istata'a ilayhi sabila. Fa'allaqa Allahu tabaraka wa ta'ala al-amra bil hajji bil istita'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifungamanisha hija na uwezo. Sasa hivi tunafahamu full package ya haji hapa Kenya haipungui 600,000, na sehemu nyingine zinafika kama huko Nairobi mpaka 1,000,000. Ni wangapi katika Waislamu wenye kumiliki uchache tu 500,000? Wangapi? Wachache sana, wachache sana. Na ndio utakuta pengine hija ya mwaka jana waliotekeleza hija ni 4,000 tu Kenya nzima, wakati Waislamu walioko ndani ya Kenya ni zaidi na zaidi na zaidi. Sahihi, kuna watu wana uwezo hawakuenda kwa sababu hawakuafikiwa au kwa sababu wameafikiwa miaka ya nyuma. Ala kulli hal, wenye kumiliki full package ya haji ni wachache. Kwa hivyo ni kuonyesha kwa kuna Waislamu fulani ambao ni wengi, ibada ya hija pia imepomoka kwa wao. Sasa katika hizi nguzo tano, tukitoa shahada mbili na saumu, zaka tumeieleza namna yake, ni mpaka mwenye kumiliki nisab. Hija ni kwa namna yake, kwa mwenye ambaye anamiliki full package. Imebakia ibada gani? Swala tu. Sasa hebu angalieni uzito wa swala. Swala ni ibada anaitekeleza maskini na mtu wa kati na kati na tajiri. Hakuna namna yoyote wewe utaepukana na swala. Hakuna udhuru wowote wa kuacha swala. Ni udhuru za swala zilizoelezwa ni mbili tu: umelala ukapitikiwa na umeghafilika. Man nasiya man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha. Hizi ni nyudhuru za sala, lakini sio nyudhuru za kuacha sala. Umelala umeshtuka, lazima uswali pale pale. Umeghafilika, umekumbuka swala imekupita, lazima pale pale, sio unasubiri wakati wa swala nyingine ingie. Kwa hivyo hakuna udhuru wa kuacha sala mpaka mgonjwa anapokuwa katika hali tatanishi, ametiwa katika ghurfatul inaya almurakaza ICU, yuko ndani kule, madamu anafahamu yake, lazima aswali, japo swala kwake yeye itakuwa kwa namna fulani, kwa kulingana na hali yake. Atatawadhishwa, hawezi kusimama atakaa, hawezi kukaa atalala kwa ubavu, ataelekezwa. Haiwezekani pia kuelekezwa kwa kulingana na mapaipu aliyozungushiwa na kufungwa, ataswali kwa hali yake ile ile.
Lakini hakuna namna mtu ataacha swala, na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam kahukumu mwenye kuacha swala si Muislamu, na hii ndio kauli sahihi ndugu zangu. Maanake Mtume alayhi salatu wassalam qala faman tarakaha, hakufanya tafsil. Wewe nani uje ufanye tafsil? Mtume ametuambia faman tarakaha, mwenye kuacha, sawa ni kwa kuipinga, sawa ni kwa uzembe na uvivu, sawa kwa sababu yoyote ile. Manake anaiacha kwa kupinga ameacha, yule ambaye ameiacha kwa uzembe na uvivu pia ameiacha. Mtume anatuambia faman tarakaha, mwenye kuiacha swala faqad kafara. Tena Mtume kwa lugha fasaha kabisa akatumia harfu ya qad, ambayo qad ikiingia katika fi'lun madhin dalla ala tahqiq, kuwa ni hakika mtu huyo katoka katika Uislamu. Kwa hivyo hapa duniani anahukumiwa kuwa ni kafiri, na mtu anapokufa katika hali kama hii, la tujra alayhi tilka al-ahkam at-tashri'iyya min ghuslin wa takfinin was-salati alayhi wa dafnihi fi maqabir al-muslimin wala yurath. Hafanyiwi yote katika mambo matano. Hana haki ya kuoshwa, ya kukafiniwa, wala kuswaliwa, wala kuzikwa katika makaburi ya Waislamu, wala kurithiwa, kwa sababu hukumu yake ni hukumu ya kafiri. Kwa hivyo mwili wake hauna hishma, mwili wake haupewi ihtiram, anazikwa kama mbwa vile, amekufa ni mzoga. Tena watamzika yeye watu wawili watatu tu, kwa sababu ni mchafu. Mtu ambaye hakuwahi kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuingia msikitini kwa mapenzi yake na khiari yake, kuna lazima gani sisi tumtie kwa lazima? Kwa hivyo wale ambao wanawajua watu ambao wamebeba majina ya Kiislamu, Abdullah, Ali, majina tu, lakini hawana swala. Tunapowatia watu hawa msikitini huwa tufanya khiana katika dini. Hii dini haitaki khiana, ndugu zangu. Kila mmoja apewe haki yake. Hakuingia msikitini kwa khiari yake, hatumuingizi msikitini kwa karaha. Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia Muadh, ta'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasumu Ramadhan wa tahujju al-baita. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akaendelea kumuhusia Muadh, bali akamwambia ala adulluka ala abwabil khair, ewe Muadh, sikujulishi wewe milango ya kheri? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Muadh, as-sawmu junna was-sadaqatu tutfi'u al-khati'a wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layl thumma tala qawlahu tabaraka wa ta'ala tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun, mpaka alipofikia kwenye mwisho wa aya inayofuatia ya'malun. Wala hapa ikhwata al-iman, hatusemi kwa Mtume alayhi salatu wassalam jibu lake halikutabikiana na ombi la Muadh. Jibu linapobeba jibu la swali, kisha jibu lile likabeba na ziada tu faida, hatusemi kuwa jibu hili halitabikiani na swala, yani haliendani na swali. Mtume alayhi salatu wassalam anaambiwa na Muadh, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni 'anin nar. Mtume kamtaja nguzo tano, kisha Mtume anamwongezea faida. Kwa hivyo tunasema hapa jawabu la Mtume ni munasib, kwa sababu limejibu swali kisha likabeba na faida, na jibu litakapojibu swali Kisha likabeba na faida, huwa ni bora zaidi kwa mwenye kuuliza. Sheikhul Islam, baadhi ya ahlul ilmi wanamlaumu sana kwa kuwa anaulizwa swali lakini jawabu lake linakuwa refu. Maanake kajibu kisha alafu anajibu na maswali mengine, yani kabla kuulizwa tayari anatoa. Lakini hapa hikma yake ni kuwa ile wusi Mola Subhanahu wa Ta'ala alomruzuku katika ilmu, hataki kuwanyima wale watu zile faida, na kana kwamba anawakisia kuwa baada ya hili swali kutakuwa na haya maswali mengine. Na hii ndiyo mifumo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi sahihi anaambiwa na masahaba wake, ya Rasulullah, inna narkabu al-bahra wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma' fa idha tawadhana bihi atishna afanatawadhau bima'i al-bahr. Ya Rasulullah, sisi tunasafiri na bahari na huwa tunabeba maji kidogo, yani maji ya kunywa. Sasa tutakapotawadhi kwa maji hayo tutashikwa na kiu na tutakosa maji ya kunywa, na maji ya bahari huwezi kunywa, na ukinywa hayakati kiu. Je, tutawadhi kwa maji ya bahari ili yale maji machache tuyatumie katika kunywa? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia maswahaba, huwa at-tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, ni tahara maji yake, yani maji ya bahari ni maun tahir la yahmilu alkhabath, hayabebi uchafu. Maji ya bahari ni maji tahara, mwaweza kutawadhi kwa maji yale. Si ni jibu la tosha hili, la tabikiana na swali, alaysa kadhalik? Lakini Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kujibu kwa jawabu lenye kunasibiana na swali, Mtume akaongeza na faida, akawaambia na maiti yake pia ni halali. Yani samaki, maiti ya samaki ni halali, maana hatutaki kuchinja sisi samaki ndio awe halali kwetu sisi, tofauti na mbuzi. Mbuzi kwa halali sharti umchinje, akigongwa akifa na kuwa mzoga hufai kumla. Uhalali wake ni mpaka kwa tadhkiya shar'ia. Mtume jawabu lake likabeba faida. Kwa hivyo hapa Mtume alayhi salatu wassalam anamjibu Muadh kwa kulingana na swali lake, lakini anamzidishia na faida. Anamwambia Muadh, ala adulluka ala abwabil khairi, ewe Muadh, sikujulishi wewe milango ya kheri, milango mizuri ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa milango hiyo. Mtume akamwambia Muadh, as-sawmu junna, saumu ni kinga. As-sawmu junna, saumu ni kinga. Na wanavyuoni wengine wanatuambia saumu aliyekusudia hapa Mtume ni saumu ya faradhi na saumu ya sunna, lakini wengine wakatuambia la, hii ni saumu ya sunna, kwa sababu saumu ya faradhi tayari Mtume keshaitaja kule, watasumu Ramadhan. Kwa saumu iliyobakia baada ya Ramadhani ni saumu ya at-tatawwu, saumu ya sunna. Mtume akamwambia as-saumu junna, saumu ni kinga kwa maana mbili, ni kinga hapa ulimwenguni na maladhat na shahawat. Saumu ni kinga hasatan kwa barobaro ambaye amefikia umri wa kuoa na anatamani na anaihofia nafsi yake kutukia katika zina, karamallahu samiin. Huyu yapendekeza kwake yeye kukithirisha saumu, kwa sababu saumu kwake yeye ni wijaa, kama qala alayhi salatu wassalam khatiban shabab, ya ma'shara ash-shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj faman lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija, rawahu al-Bukhari. Mtume anawahusia mabarobaro waoe iwapo wanamiliki albaa, taklufa ya zawaji, wana nguvu za kijinsia, wamefikia katika umri wa kutamani wanawake, Na wanahofia wasipofanya zawaji shar'i watatukia katika uchafu, fahisha. Mtume anawasisitiza waoe, kwani kuoa ni hifdhi kwa wao, ni kulifumba jicho na ni kuhifadhi uchi zao. Ikiwa hatoweza kuoa, hana hiyo baa, basi alazimiane na saumu, kwani saumu kwake ni kinga. Kwa hivyo asaumu junna, junna hapa duniani kwa kukata matamanio, na ni junna kesho na moto. Kwa hivyo saumu ni sababu, turudi kule kule, biamalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni anin nar, Mtume akataja saumu. Kwa hivyo saumu ni kinga ya moto. Mtume anamwambia Muadh, as-saumu junna, kisha akamwambia wasadaqatu tutfi'u al-khati'a, na sadaqa tutfi'u al-khati'a, yafuta, yaondosha dhambi, kosa. Sadaqa katika lugha ya Kiarabu imma an yurada biha zaka au yurada biha as-sadaqa at-tatawwu'iyya, imma ni zaka ama ni sadaqa tu ya sunna ya tatawwu. Na dalili kuwa zaka huitwa sadaqa, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Na kwa dalili hii ya hadithi ya Muadh tuliyoitanguliza, innaka ta'ti qauman ahla kitabin ila an qala fa inhum ata'uka fa'alimhum anna Allah aftarada alayhim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim. Kwa hivyo zaka pia yaitwa sadaqa, kwa sababu imeitwa sadaqa kwa sababu mwenye kuitoa kaitoa bikulli sidq, kwa kila ukweli, kwa sababu hizi nufus zimeumbwa katika kupenda mali, watuhibbuna almala hubban jamma. Sasa Muislamu anapotoa ile zaka huwa kweli yaonyesha ukweli wa imani yake, kwa sababu nafsi imejengwa na kuumbwa katika kuyapenda haya mali. Hii ni shay tabii, shay fitri. Tumeumbwa katika kupenda mali, kama vile tumeumbwa wanaume kupenda wanawake na wanawake kupenda wanaume. Kwa hivyo pia kupenda mali ni shay'un fitri. Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia Muadh ibn Jabal, was-sadaqatu tutfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nara, kama vile maji yanavyozima moto. Na hapa tunaona husnu ta'limi nabii alayhi salatu wassalam, uzuri wa mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Yani anapiga mfano wa kitu chenye kushuhudiwa, kwa kuwa maji yanachukua nafasi kubwa sana katika kuuzima moto. Kwa hivyo sadaka katika siri zake ni kuwa ni sababu ya kufuta, na sadaka ayo ikhwan ina siri kubwa sana, ina siri kubwa sana, na wanavyoni wameeleza kwa mujibu wa hadithi zilizokuja katika mlango wa sadaka faida nyingi sana. Na katika jumla ya faida ni kuwa sadaka huwa ni sababu ya kuponyesha maradhi mingi sana. Sadaka ni sababu ya kuzima hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka ni sababu ya siku ya Kiyama kuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnakumbuka hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari fi sahihihi min hadithi Abi Huraira, Mtume kutuambia sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Mtume akatuambia imamun adil wa shabun nasha'a fi ibadati llah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid wa rajulani tahabba fi llah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Wa rajulun, mtu wa sita huyo ndiye ninayemtaka huyo, qala wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Na mtu ambaye atatoa sadaqa na huku anaihofia nafsi yake, Na amali yake kuingiliwa na riaa, akatoa kwa mkono wake wa kuume au wa kulia, akaficha sadaka ile, usijue mkono wake wa kushoto kilichotoa mkono wake wa kulia. Yani kinaya, kaificha sadaka yake ili iwe ni khalisatan liwajhi Allah tabaraka wa taala. Mtu wa saba, wa rajulun dhakara Allah khalian fafadat aynah. Hii ni siri ya sadaka. Sadaka ni sababu ya kufuta madhambi, na hakuna hata mmoja katika sisi anaepukana na kusalimika na madhambi. Mtume alayhi salatu wasalam anamusia Muadh akimwambia, wasadaqatu tutfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Kisha Mtume akamwambia, wasalatu rajuli fi jawfi al-layl, na sala ya mtu. Hapa Mtume kataja ar-rajul, lakini ulama wanatuambia la mafhuma lahu. Hapa nakusudiwa mtu, sio mwanamume. Hata hii hadithi tuliyosoma sasa hivi, watu saba, Mtume akatuambia wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Tayib, mwanamke ambaye ana alaka na misikiti. Wa rajulani tahabba fillah, wanaume wawili wenye kupendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hawa ni wanaume wawili, kefa akiwa ni wanawake wawili. Tukaambiwa na mwanamume ambaye ataitwa na mwanamke mzuri mwenye daraja afanye naye uchafu, akasema inni akhafu Allah. Tayib, je, ikiwa ni mwanamke kaitwa na mwanamume mzuri, aingi katika hadithi? Tukaambiwa wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa. Tayib, ikiwa ni mwanamke tasaddaqat bi sadaqa. Wa rajulun dhakara Allah khalian, na mwanamume kamtaja Mwenyezi Mungu pembeni, kafikiria azamat Allah mpaka likampelekea kububujikwa na machozi. Kefa akiwa ni mwanamke, haingii? Anaingia. Kwa hivyo hapa tunasema la mafhuma lahu. Mtume anatuambia wa salatu rajul, na swala ya mtu, mtu tu, mwanamume awe mwanamke, wa salatu rajuli fi jawfi llail, katika usiku wa manane, katika usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanzilu ila samai dunya, kama sahha fi al-Bukhari. Mola Subhanahu wa Ta'ala inapobakia katika usiku thuluthi ya mwisho, anateremka mpaka kwenye hii mbingu ya karibu, akawalingania waja wake, man yasaluni fa'utiya, man yastaghfiruni faaghfira la, man yad'uni faastajiba la. Hongera ni kwa yule Muislamu ambaye katika wakati kama ule na baridi kali akaamua kutoa lile bedsheet lake ambalo alikuwa amejifunika nalo gubigubi, akaamua kuliacha kando na kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sala, kwa dhikr, kwa dua. Huko Mola anamwambia man yad'uni faastajiba la, yeye yuko kwenye dua, amenyanyua mkono wake anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimlingania kwa moja au kwa majina yake mazuri, ya Rabbi ya Rabbi. Hongera kwa Muislamu namna huyo. Na sharaf almu'min qiyamuhu bil-layl. Sharaf ya mu'min, ndugu zangu, ukitaka sharaf, qiyamuka bil-layl. Una nafasi gani katika sala za usiku? Ama swala zako za usiku ni mpaka Ramadhani, mpaka Ramadhani. Fahamu kuwa sharafu yako ni kusimama kwako usiku. Mtume alayhi salatu wasalam akasoma aya hii, tatajafa junubuhum anil madaji', yani zile mbavu zao zinakaa mbali na vitanda vyao. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamwomba Mola wao huku wana hofu na adhabu zake, lakini kwa wakati huo huo wa tamaan, wanatamaa, wanatarajia mazuri ma inda Allah tabaraka wa taala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kwa yale ambayo tumewaruzuku wanatoa. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam, adhan ama tunaadhiniwa saa ngapi?
Hapo tu Kiswahili.
Ha?
Saa 2 ndio tunasema. Chelewesha hapo.
Tutaadhini alafu kisha tutakimu saa 2.
Kisha tutakia msawa. Tayib, tukiingia katika kifungu cha tatu. Tumesema kifungu cha kwanza Mtume alijibu lile swali.
Kifungu cha pili Mtume akamzidishia faida akimwambia Muadh, ala adulluka ala abwabil khair, sikujulishe wewe milango ya kheri. Mtume akamwambia as-sawmu junna was-sadaqatu tudfi'u al-khati'a wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layl. Mtume akakomea hapa, la, akapata faragha na sahabi. Yeye pia Mtume anafurahi na ile faragha aliyoipata, na kwa huyu sahabi kafungua kifua chake, yuko tayari kupokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume anarejesha swali kwa Muadh akimwambia, ala ukhbiruka bi ra'si al-amri wa amudihi wa dhirwati sanami, ewe Muadh, sikupashi habari juu ya ra'si al-amri, yani kichwa cha jambo lote, wa amudihi, na pila yake, wa dhirwati sanamihi, na kilichoko juu ya juu katika hilo jambo. Muadh ibn Jabal amwambia Mtume, bala ya Rasulullah, kwa nini nipashe habari ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, rasul amri, katika riwaya rasul amri kullihi alislam, kichwa cha kila kitu ni Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ndio kila kitu, na Muislamu yatakikana saa zote akumbuke hii neema ya Uislamu, neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye kumruzuku Uislamu, kwa sababu kuna watu hawakupewa neema hii na wameondoka katika ulimwengu pasi na hii neema ya Uislamu. Leo watu wasikitika kufariki kwa baba kwa sababu ni mwanasiasa mashuhuri Kenya, bali East Africa, bali Afrika nzima, lakini watu wasikitika kwa kuwa nafsi yake imetoka hali ya kuwa si Muislamu. Leo Waislamu wanasiasa watoa machozi kwa kufariki Raila, sitaki hata nitaje ile jina, kafariki, anatoa machozi kwa sababu ni mwanasiasa, ni mwanachama mwenzake, lakini hatokwi na chozi kwa sababu ile ni nafsi imetoka hali ya kuwa ni kafira. Mtume alikisikitika alayhi salatu wassalam. Zamani anapopata habari kuwa fulani kafariki hali ya kuwa ni kafiri, si anamsikitikia kwa mjaradi tu kumsikitikia, anamsikitikia kwa sababu nafsi ile itakwenda mahali pabaya. Kafa fil hali si Muislamu, si mu'min. Kwa hivyo neema ya Uislamu ndio a'dhamu ni'am, na ndio maana katika nyuradi za asubuhi na jioni mtu asikose uradi huu, asbahna ala fitrati lislam wa ala kalimati likhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala millati abina Ibrahima hanifa musliman wa makana min almushrikin fi الصباح والمساء. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Mtume anamwambia Muadh, rasul amri kullihi alislam wa amuduhu as-salah, na pila ya Uislamu, nguzo ya Uislamu ni swala. Karudi pale pale kuonyesha kuwa sala ndiyo mpango mzima, ndio kila kitu. Kwa hivyo Uislamu wako kubakia kwako ni sala kubakia. Ukikosa sala ndio umekosa Uislamu. Leo twazungumza mwenye kuacha sala kiukamilifu. Wanavyuoni wanasema mwenye kuacha sala moja tu ametoka katika Uislamu. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam amemaliza kuswali, anamkuta kuna sahaba mmoja amekaa pembeni hakuswali. Mtume akamwambia, wewe ni Muislamu? Hal anta rajulun muslim? Annasu yusallun, anta lima tusalli? Watu waswali, wewe mbona uswali? Vipi wewe? Akatoa udhuru, mimi nilikuwa nishaswali ya Rasulullah, sikuona haja kuswali tena. Nilikuwa ameswali huko, amekuja amekuta watu wanaswali, kwa kuwa yeye ashaswali hakuwa na dharura kuswali. Mtume akamwambia, la, umekuja mahali na umeshaswali, lakini watu wanaswali, wewe pia ingia katika swala ile, itakuwa ni ya faradhi, itakuwa ni ya sunna. Lakini mbona Mtume awe na shaka na yeye kwa swala moja tu? Yani kana kwamba Mtume kamhukumia juu ya ukafiri kwa sababu ya kukosa swala moja tu.
Leo sisi twazozana, aniacha swala kwa uzembe au anaacha swala kwa kupinga, huyo ndio kafiri. Ya akhi, shono. Bali wanavyoni wengine wamefikia hadi ya kumtoa mtu katika Uislamu kwa kuacha swala tu itoke wakati wake, japo ataitekeleza ile swala nje ya wakati, kwa sababu ule wakati wa swala ambao ndio wajibu kwako wewe kutekeleza swala hukutekeleza. Leo ni wangapi katika Waislamu kwa shughuli zao na biashara zao wanajumuisha swala kwa sababu ya kazi? Mtu yuko busy, hawezi kuacha kazi, au pengine haruhusiwi kwa polisi za kazi kutoka kwa ajili ya swala. Utamkuta Muislamu huyo anajumuisha toka dhuhuri, alasiri, magharibi na ishai. Huyu Muislamu huyo, Allahu musta'an. Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia Muadh, wa amuduhu as-salah wa dhirwatu sanamihi al-jihad. Hapa pana vitu vitatu muhimu. Kuna kichwa, na kichwa hakisimami bila ya pila. Kama wewe mwanadamu namna ulivyo, kichwa chako hakiwezi kusimama mpaka huu mwili. Kwa hivyo Uislamu ambao ndio kichwa, kiambiwa kichwa manake ndio mpango mzima, ndio kila kitu. Sasa Uislamu ndio kichwa chako, swala ndio pila. Kwenye hadithi sahihi Mtume anatuambia nini? As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Swala ndiyo pila ya Uislamu. Mwenye kuitekeleza swala ndio ameusimamisha Uislamu, na mwenye kuiacha swala ameuvunja Uislamu. Ndio Mtume anamwambia Muadh, wa amuduhu as-sala wa dhirwatu sanamihi al-jihad. Sasa hapa tayari tuna kichwa ni Uislamu, tuna pila ya Uislamu ambayo ni sala, kisha kuna na al-jihad. Katika jihadi, ndugu zangu, kuna kukinyanyua kilima cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna rifaa, kuna i'la'u kalimatillah, kalimatu la ilaha illa Allah. Kwa hivyo wewe sharti ya kubakia kichwa chako na pila yako na kupata rifaa, haya mambo matatu muhimu sana: Uislamu wako, swala yako na jihadi itakaposimama lazima uwe mbele. Kifungu cha mwisho tukimalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Muadh baada ya swali la kwanza na swali la pili na swali la tatu. Nakumbuka swali la kwanza, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni 'anil nar. Tayib, hili ni swali Mtume anaulizwa. Kisha sasa maombi ya Mtume ni matatu. Ombi la kwanza Mtume anamwambia Muadh, ala adulluka ala abwabil khairi, milango ya khairi. Mtume akamwambia mambo matatu: saumu, sadaqa, qiyamul layl. Hizi ndio nukta za msingi ambazo naomba tutoke nazo katika hii darasa yetu ya leo. Mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya Muislamu kuingia peponi na kuwekwa mbali na moto, nguzo tano kushikamana nazo. Ombi la kwanza la Mtume kwa Muadh, sikujulishie milango ya kheri, mambo matatu: saumu na sadaqa na qiyamul layl. Mtume ombi lake la pili akamwambia, sikujulishi wewe kichwa cha jambo na pila yake na dhirwatu sanamihi, na kilichoko juu ya kilichoko juu yake. Mtume akamweleza ni Uislamu na sala na jihad. Ombi la tatu la Mtume alayhi salatu wassalam kwa Muadh akamwambia, ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, sikupasha habari ewe Muadh juu ya kuyamiliki yote hayo. Mengi nimekueleza, sikupashi habari ya jambo ambalo Ukilazimiana nalo utakuwa umeweza kumiliki yote haya. Muadh ana hamu, amwambia Mtume, bala ya Rasulullah, nipashe habari ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wassalam, fa akhadha bilisani, akachukua ulimi wake akamwonyesha Muadh, akamwambia kufa alayka hadha, zuia hiki, zuia hiki, kwa sababu ulimi ima utakupeleka mahali pazuri, ima utakupeleka mahali pabaya. Amlik alayka lisanak. Muislamu ni yule ambaye kwamba saa zote anaukontrol ulimi wake, anaumiliki ulimi wake, kwa sababu huu ulimi unaweza kukutia katika kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, ukaharibu taabuduhu taabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, ukaharibu. Unaweza ukakufuru kwa ulimi wako. Kwa hivyo kuya control yote hayo, control ulimi wako. Amlik alayka lisanak. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akatwambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira, yeyote mwenye iman anamwamini Allah tabaraka wa taala na kuiamini siku ya mwisho, basi azungumze mazungumzo ya kheri. Ikiwa shekhe huna mazungumzo mazuri ya kuyazungumza, lazimiana na kunyamaza. Mtume akatwambia falyakul khairan au liyasmut, azungumze mazungumzo ya kheri au anyamaze. Sasa ulimi ni moja katika mawili, ima utazungumza jambo la kheri ama jambo la mubah, ama utazungumza jambo la shari. Sasa ikiwa huna kheri, huna jambo la mubah la kulizungumza, jambo la halali kulizungumza, basi ukontrol ulimi wako, kwa sababu ikiwa huna mazuri ya kuyazungumza, utazungumza maneno mabaya, utasengenya, utafitinisha, utakufuru, utasema uongo, ha? Utaingia katika zile afatul lisan, majanga ya ulimi. Muadh ibn Jabal akashangaa sana Mtume kumwambia kufa alaika hadha, akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ya Nabiy Allah, wa inna la muakhadhuna bima natakallamu bih, yani hivi sisi tutapatilizwa kwa yale tunayoyatamka ama tutapatilizwa kwa yale tunayoyatenda? Yani pia kwa ulimi pia tutapatilizwa, yani tunaandikiwa kupitia ulimi. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, thakilatka ummuka ya Muaz, thakilatka ummuk. Hili ni neno ambalo Waarabu wanalitumia, hawakusudii maapizo, wanakusudia taubikh. Yani mbona unauliza hivyo? Thakilatka ummuka, yani umkose mamako, umkose mamako. Ni kama Uswahilini kule Mombasa huwa tuna lugha ambayo wengine huwa wanaitamka sio lugha nzuri, eh? Yani mzazi pengine amekerwa na mwanawe, utamkuta mzazi kwamba wewe mwana haramu wewe. Thakilatka ummuka ya Muaz, wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim au manakhirihim illa bihasaidi alsinatihim, yani hakuna kitu ambacho kitawatupa watu katika moto kwa nyuso zao au pua zao ila ni kwa sababu ya mavuno ya ndimi zao, yani natija ya ndimi zao. Unachokitamka kizuri kitakupelekea mahali pazuri, na ukitamka kibaya kitakupelekea mahali pabaya. Mtume alayhi salatu wasalam akafunga wasia wake namna hii kwa Muadh ibn Jabal. Huu ndio wasia ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama kamuhusia nao mmoja katika masahaba wake ambaye ni Muadh ibn Jabal. Takomea hapa kwa dhiki ya wakati, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na wale wenye kuyasikia maovu na kuepuka. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Naam.
Sheikh, nakuuliza swali moja. Ni